Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa ba'd. Waislam, sifa zote nzuri zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumeiona siku ya leo ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nguvu za kuamka na kufanya mambo mbalimbali. Tukiangalia yote ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaziomba rehma za Allah zimshukie kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye Muhammad na ali zake na masahaba zake na wote Waislamu wamekubali kufuata mwenendo wa Muhammad mpaka siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utuweke miongoni mwao. Allahumma amin. Naam, khutba yetu ya leo Waislamu inazungumzia kuna komada al-Islamu dinul haqq. Dini yetu ya Uislamu ndiyo dini ya ukweli, ndio mada ya leo inazungumza. Na Allah tunamuomba tupanulie kifua chetu katika siku ya leo. Uislamu wa dinu al-Islam wa huwa dinu alladhi khatama Allah bihi jami'a ash-shara'i' as-samawiyya. Dini ya Uislamu ndiyo dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kueneza, au Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekuja kumaliza sheria zote ambazo zilipita kwa mitume wengine, Mtume Musa, Mtume Ibrahimu, Yaqubu, wapi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kumchagulia jina la Islam na kumpa sheria zote zilipita kwa mitume, akamwambia ya Muhammad, na wewe chukua sheria hii nenda kawafikishie. Na sheria kubwa wa Islam ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an al-Karim huwa shari'atuna. Kitabu cha Qur'ani ndiyo sheria yetu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Dini ya ukweli, dini ya ukweli mbele ya Mungu ni dini ya Uislamu. Allahu Akbar. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tufishe na kwa sisi ni Waislamu ya Rabbi. Waislamu, kuwa Muislamu ni neema. Ni neema. Kuna watu wako wanautafuta Uislamu wanausoma, lakini mimi na wewe tayari mauludun inda al-Islam au mauludun fi dinihi. Mimi na wewe tumezaliwa katika dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi yetu kuna watu wanautafuta Uislamu, wanausoma mihadhara ya kwenda na huku, Biblia anaisoma. Mimi na wewe tayari tushakuwa Waislamu, na sheria ya Mungu tulishaipokea ndani ya mkono Muislamu. Ni wewe tu ni kuifanyia kazi sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna dina inda Allahi al-Islam. Dini ya ukweli, dini ambayo Allah anaitambua ni dini ya Uislamu. Uislamu ushatuletea sheria tayari. Hizi sheria ambazo leo tuko tunaziona zinafanyika za wasiokuwa Waislamu sio sheria yetu Waislamu. Moja miongoni mwa ibada ambayo leo inasubiriwa na mamilioni ya watu duniani ni ibada ya kuzaliwa Yesu Kristo, Maulidi, Noel. Hii sio sheria yetu sisi tayari. Hapana, sio sheria yetu. Sheria yetu sisi bana, hatukubali kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuwa ni ibada wanaifanya ndugu zetu hawa. Waislamu sisi tukubali kwamba sisi ni Waislamu tayari. Alhamdulillah rabbil alamin. Na haipaswi Muislamu kusherekea na haipaswi Muislamu kuchangia nao chakula, sababu wao wanaifanya kuwa ni ibada moja miongoni mwa ibada zao za kishirikina. Allahu akbar. Wanaendelea anasema wala yuqbal Allahu dinan siwa, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali dini kinyume cha Uislamu.
Yani bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokubali ibada isiyokuwa ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokubali sheria na sikukuu zisizokuwa za Kiislamu. Maadamu hawa ndugu zetu manaswara wana sikukuu zao, Noeli, mwaka mpya, sio wa Kiislamu huyo. Uislamu si tuko mbali na hizi sheria. Ni wewe tazama tu Uislamu wako unakufunza nini. Uislamu tuwe na imani ya ukweli. Uislamu leo tumechanganyikana leo. Yaani sikukuu zao tunaziingia na za kwetu wanaziingia. Yaani tunamkosa Muislamu ni nani na Mnaswara ni nani? Tunajikosa. Muislamu utaona sikukuu ya kesho kutwa, Mwenyezi Mungu atukinge na atulinde ya Rabbi. Utaona Waislamu wanasherehekea. Shekhe, nimeletewa ni hotpot ya pilau shekhe, na huyu ni jirani yangu shekhe, ameletea wali wa sikukuu. Sasa nifanye nini? Wewe kama Muislamu ufanye nini? Miaka nenda rudi, kila siku masuala ni haya haya tu. Sasa miaka nenda rudi tu, ikifika ile tarehe 25 ndio masuala ya waumini wanaanza. Yaani kana kwamba yani sisi bado tungaliki wapya katika dini yetu ya Uislamu. Haiwezekani tuwe wapya. Hapana, Muislamu tusibaki pale pale tu. Bana, tuoneshe msimamo wetu sisi kama Waislamu. Na sheria tulipewa ni Qur'anul Karim, kitabu cha Allah. Mwenyezi Mungu anasema ma farratna fil kitabi min shay'in. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema hatukuacha lolote, bali tumeweka, tumelibainisha la haram ni la haram na la halali ni la halali tayari. Muislamu bado tunauliza sasa, shekhe, ni aje nikiletewa hotpot? Ni ukweli ikakuletea hotpot sababu msimamo wako na imani yako ni dhaifu. Naam, Saint Valentin Muislamu unasherekea, Bonane unasherekea, mwaka mpya unasherekea, sikukuu zao za kishaitani na huo unasherekea. Ndio maana kakuletea hotpot shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali dini yoyote zaidi ya Uislamu tu, ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali matendo ya Waislamu. Faman ta'abbada Allahu bidini nasraniya, na yule Muislamu ambaye atasherekea, na yule Muislamu ambaye ataabudu, na yule Muislamu ambaye atakuwa na manaswara, ay wataabadu Allahu bidini alyahudiya au ghairiha min aladyan alukhra fahuwa ala diyanatin batila, na yule ambaye atasherekea moja miongoni mwa sherehe za manaswara, moja miongoni mwa sherehe za Mayahudi au mfano wa Mayahudi, Majusi na wanani, basi hao wako katika batil. Basi hao mbele ya Mwenyezi Mungu wana hasara. Yule ambaye Muislamu atasherekea moja miongoni mwa sherehe za hawa wa jamaa, ukasaidiana nao, ukatoa nguvu zako, ukaenda kuwapikia chakula chao, ukatoa masahani yako, sufuria zako kwa sababu ya kuwasaidia, basi wewe umepata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ay waman yabta ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na yule ambaye atachagua dini isiyokuwa ya Kiislamu, fala yuqbalu, ndo Allah anasema basi Mwenyezi Mungu hatomkubaliaga matendo yake yote mazima mpaka siku ya Kiyama, na mwisho wako na hasara. Huwa Muislamu ukasherekea, Muislamu ukajitupa katika sherehe za manaswara, ukatoa nguvu zako, ukawachinjia, ukala chakula miongoni mwao, ukafanya ibada moja miongoni mwa ibada za kishirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirina. Huyo mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomkubalia ibada yake na mwisho wake atapata hasara. Ni wangapi ndugu zetu ambao wanajitahidi? Ni wangapi ndugu zetu ambao kwa sasa yani katika maandalizi yao wako wanaandaa gisi wataikaribisha Noel, wanaandaa gisi watakaribisha mwaka mpya. Mwaka mpya sio wa kwetu huyu Waislamu. Hii sio sherehe yetu ya mwaka mpya. Leo sisi Waislamu tuko mwezi wa 5 wa Kiislamu. Tazameni kalenda ya Kiislamu. Tuko mwezi wa 5 wa Kiislamu. Leo mbele yetu leo tunabakia na miezi mitatu na siku ngapi tuingie Ramadhan, tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu lakini tungaliki na imani za kinaswara. Muislamu tungaliki tunafatana na watoto wa kinaswara. Na inafikia mpaka yule mtoto wa kinaswara anakuambia Nishindikize kanisani. Wallahi utakwenda kanisani. Utakwenda kanisani Sheikh. Utakwenda si girlfriend wako. Utakwenda kanisani siku moja. Ah, Sheikh, nimemshindikiza tu lakini nikabakia barabarani. Unaona mimi sikuingia mle ndani. Iko siku utaingia mle ndani. Iko siku utaingia mle ndani Uislamu. Na ndio maana bana haijuzu kwa Muislamu wa ukweli kumuoa huyu mnaswara. Wewe lakini sio Muislamu ambaye ni legelege kama Waislamu wa leo bana hawataki kusoma dini yao Sheikh. Waislamu wa leo sio Waislamu wa vikao wa mashekhe kuwafuata darasa za mashekhe. Ni Muislamu ni wa kusali na kunyanyuka anakwenda. Afu ndio utafuatana na mtoto wa kinaswara vizuri. Wallahi lazima utaritaji wa Muislamu. Au paswi kabisa kumfuata mtoto ambaye sio kuwa Muislamu. Tuwafate Waislamu, kwani wamekosekana Waislamu? Kwani wadada zetu wamekosekana? Mpaka tu kijana tu yani wewe nikufuatana na mtoto ambaye si Muislamu, fuatane naye na mpaka uweke mapenzi. Shekhe, nimekufa pale sitoki. Wallahi utaenda kanisani. Utakwenda kanisani shekhe. Ni wangapi wameacha dini ya Uislamu? Ni wangapi wameacha dini ya wababa na wababuze juu ya mapenzi yako? Haya mapenzi gani haya ambayo tukutuonesha wewe? Wewe mwenyewe sio kijana wa msimamo wa dini yako. Hapana, hatukubaliwi wallahi na sheria yetu ya Uislamu. Inna al-islama huwa dinu al-wasatiyya wal-i'tidal. Dini ya Uislamu ni dini ambayo inatuonesha mashallah, dinu al-wasatiyya ni dini ambayo iko kati kwa kati, inakuonesha haramu ni hii, inakuonesha halali ni hii. Ni dini ambayo ina uadilifu. Sheikh, sio dini ya kuoneana hii. Sio dini ya kuoneana. Ni kitabu ndio kinatuamulia hichi. Hichi kitabu ndio kinatuamulia. As-sariqatu wasariqa faqta'u aydiyahuma, yani mwizi mwanaume na mwizi mwanamke tuwakate mikono yao. Ni Qur'an ndio inasema. Azani wazaniat, na mwenye kuzini mzinifu mwanaume na mzinifu mwanamke tuwapige mawe, tuwapige mawe mpaka wafe. Ndio kitabu chetu kinatuamua al-i'tidal. Kitabu kiko na uadilifu sana. Hey Sheikh, kitabu kinatuamua mwanamke mshirikina aolewe na mshirikina mwenzake, mwanaume mzinifu amuoe mwanamke mzinifu mwenzake. Ni haramu, ni haramu mwanaume mzinifu kuna kumuoa dada mwenye kujitahidi katika Uislamu. Hapana, hapana, dini yetu ile inatuamua. Dinu al-i'tidal wal wasatiyya ni dini ambayo iko kati kwa kati, Sheikh. Allahu akbar. Dinu irtadahu Allahu azza wa jalla liis'adu albashariya jamaa, ni dini ambayo imekuja ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameidhia dini yake liis'adi, ay liis'adi albashariya jamaa, ni dini ambayo imekuja kuwasaidia watu. Naam, dini yetu ya Uislamu imetusaidia sana, imetutoa yani kwenye giza ikatuonesha nuru tukaifuata, masha Allah. Yani wa huwa dinu jaa liyunadhimu shu'uni hayati nasi dunyawiya wa diniya, ni dini ambayo imempangia mwanadamu maisha yake ya duniani na ya akhera. Imekuonesha fata tumika, hii ni dunia, tumika mashaallah, wala tansa nasibaka min dunya, usisahau sehemu yako ya dunia, kula vizuri, lala vizuri, tembelea gari. Sheikh, hii ndio dini inakuonesha, tembelea gari ya kifahari, jenga nyumba nzuri, na ule vizuri na uvae vizuri, ndio dini ya Uislamu. Lakini imekuonesha dunia na ikakuonesha na akhera. Wal akhiratu khairu wa abqa, na akhera ndiyo kheri na ndiyo ya kudumu milele. Dunia tuko tunapita hapa, dunia tuko tunakwenda. Yani walianza wengi wamekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio dini ya Uislamu inakuonesha vitu viwili. Dunia, tumika katika dunia yako Sheikh, usijikulia mikono. La, Uislamu tufanye kazi. Waqul i'malu, Mungu anasema waqul i'malu. Hey, ya Rasulullah, waambie watumike, fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu anaona kazi zenu. Muislamu tumika. Leo vijana walio bana hawataki kutumika leo. Leo vijana wa leo bana tumekataa makazi. Tumekaa tu Uswahilini, dame, ludo, kisoro, karata, zuna. Ndio yetu tumekaa maligalaka hawa, porojo, kusema uongo, tumekataa makazi Sheikh. Sasa Sheikh, Bujumbura bana hakuna kazi. Hawa ndugu zetu ambao wametoka milimani kule kwenda Buyenzi uone garage.
Twende Buyenzi tuone garage zote ni za wanani? Za watoto wa Waswahili wote washaka kimbia garage. Hivi leo nenda barabara, yani barabara 6 kule na barabara 7. Utasikia hii garage ni ya watu wa Ngozi, wa Makamba, wa Bururi, wa wapi? Sisi tuko wapi? Sisi tuko wapi? Tumekimbia garage. Leo bajaji leo zimeanza na wana. Sio na sisi Waswahili. Leo bajaji zimeanza na sisi Waswahili. Leo bajaji leo zimebakia na wanani? Wanateremshanaga, anateremka anakaa mbotike siku mbili tatu, unamwona iko barabarani iko we bwana. Unaambia wewe sio uko kwenye botiki we juzi we niko bajaji barabarani. Sisi tumelala tu maligala zuna dame. Asa mimi najua dame sana. Mimi najua ludo sana. Nenda kule barabara 6 namba 20 na ngapi? Utaona ndio wametengeneza na payote kabisa ya watu, yani wachezee ludo na wanatia na competition ya ludo. Wenzao wako wanapiga mekanike ni wa drive. Nendeni kule mvile muone wa shoferi na wa convoyeur ni wanani leo? Sio wale kule juu milimani leo. Sisi leo tumeacha makonvoyeri na udrive leo tumeweka tu mjini tu mligala ngo mtoto wa mjini. Chai kama kahawa, chai kama mantilie, chapati, mchuzi, unarizika. Ndugu yako tiko Ulaya kutumia dolari 100, tuwa kombie mimi, unaika tu mligala, unavimba. Hapana, Mwenyezi Mungu hajasema hivyo. Na dini yetu Uislamu unasema tutumike, tufanye kazi. Mekalegalea mambo ya maajabu ajabu tu. Uislamu bana hautaki mtu kulialia mikono. Hapana. Hii ni dini ambayo dini wasatiyya. Ni dini ambayo inakwambia hii ni halali na hii ni haram, tufanye kazi. Na kama leo tunadharauika ni sababu bana hatuna makazi, tunanyosha mikono sana. Unamnyoshea huyu mkono, unamnyoshea huyu mkono, tumeshindwa kufanya kazi. Hapana. Mmoja miongoni mwa washairi wa Kiarabu anasema la tasalanna bani adama hajatan, usijaribu kumuomba mwanadamu haja, usijaribu kumnyoshea mtu mkono. Sheikh, acha kunyoshea mtu mkono, ni makosa. Wasalillahu alladhi abwabuhu la tuhjab, tumnyoshee mkono yule ambaye milango yake iko wazi, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tumnyoshee mikono Allah. Mwenyezi Mungu anapenda watu wamnyoshee yeye mikono, lakini hapana kunyoshea mkono. Unakuja kwa leo kwangu unanyoshea mkono, unaenda kwa mzee unanyoshea mkono, tutakukimbia sababu ya kuomba kwako Sheikh. Endelea anasema wallahu yaghdhabu in tarakta suala, na Allah anachukia tukiacha kumuomba, na Allah anachukia tukiacha kumuomba Sheikh. Leo wallahi kazi zote leo tumewachia watu wenye kutoka milimani, leo tumewachia. Leo nenda kwenye salon de coiffure, leo nenda salon de coiffure ya Mswahili wowote, nini hapa kwa Buterere ni moja kusalo 10, na utaitoa wapi? Kwanza utaitoa wapi? Tizama barabara yetu hii hapo, utakutana salon zote za wale wa kule wote. Leo tumekaa tu mambo tu ya studio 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 studio. Yani leo tumeacha kazi za halali tunaingia kazi za haramu za studio. Kwa kijana tuko busy na muziki, tuko vitu gani wewe vitu gani? Hii ni kazi. Hii ni metie hii. Haswa metie studio Sheikh. Ni vitu vya siku moja kikuonesha finya hapa finya hapa unavijua Sheikh. Wallahi ni kazi ya haram na tunakula haram. Tumeacha kwenda na ni Serbia imekuja, mnabana mahela yenu ndani. Nende tokeni basi mkafie Serbia huko na baridi. Mnashindwa. Uislamu kweli haya. Tufanye kazi ndio Uislamu unasema. Namtaka Allah msamaha kwa sababu na nyinyi pia mtakeni Allah msamaha. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehema za Allah zimshukie kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dini ya Uislamu ni dini ambayo imekuja kwa mpangilio na imempangia mwanadamu maisha yake ya duniani na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, nimekuridhieni. Ndio Allah anasema, yani katika siku ya leo nimekamilisha dini yangu. Leo siku ya leo nimekamilisha dini yangu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikazizagaza neema zangu nyinyi Allah kwenu, nikakupeni neema nyinyi Waislamu. Na sio hiyo neema tu, waraditu lakum alislam dina, na nikaurizia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Sikia Allah anasema, maskini Yani katika siku ya leo Allah ameshaitimiza dini yake. Na hiyo siku ya leo Allah kaitimiza neema zake. Neema ni nyingi Allah ametupa mashaallah. Na sio hivyo hivyo tu, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema na nikakuridhieni Uislamu ndio dini yenu. Itakuwaje Muislamu ukaacha dini yako ya baba na mama, dini yako ya mtume wako, dini ya familia yako? Ngo naacha dini ya familia, naacha dini ya baba na mama, naenda katika dini ya mwanamke. Mimi naritaji potelea mbali. Vijana, hii ni dunia maskini. Ni wangapi vijana walio waliacha Uislamu sababu ya mwanamke? Ni wangapi vijana wameritadi sababu ya kwenda Ulaya? Kijana tu akubali kuvaa tu msalaba tu. Nitatubu shekhe nikifika kule Swiss, nitatubu nikifika Swiss. Na vijana kabisa anakupigia simu shekhe, ewa mimi hapa niko Ulaya. Bwana, ni tuliendaga Ulaya, bwana nimeendaga hizi njia za seminari za Kikristo. Sikia njia Waislamu, njia ya seminari ya Kikristo ndio kijana kaenda Ulaya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu tustafuti maisha mpaka tunamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani kwenda kwako Ulaya wewe ulipitia kanisani kukubali jina la Baba na jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na wanakuvika joho lao lile la kipadiri lile. Sababu kabla ya kwenda kule Ulaya kule kwanza wanaanza kuwapiga picha mmekaa hivi mstari. Kisha wanawavika na msalaba, wanawavika na ile joho na kile kipofea cha padiri. Bana, ndio wanatumana kule Swiss kama wapi, kama Belgique wapi, bana. Hao ndio watakuja kwenye seminari wapadiri wetu wa Bujumbura. Mapadiri pako Hasani na Huseni na Mustafa na Ahmad na Muhammad. Yani na wakina dada kuna Khadija, kuna Aisha, kuna Fatima, na wenyewe sasa ndio wa masera wanaenda kanisa. Subhanallah. Waislamu tumefika mbali, tumefika mbali sana. Uislamu, dini ya Allah tumeipata bure bure. Allah anasema nikakuridhieni Uislamu ndio dini yenu. Acha unasema ya Allah sitaki dini yako, naenda katika dini ya kule katedrale, naenda kuvaa msalaba, nataka kwenda Ulaya. Allah unamwambia Allah sitaki dini yako ya Uislamu, nataka dini ya Papa wa Roma. Unavalishwa msalaba, unapanda avion, unakwenda. Afu ushafika ujanja ujanja wako, unaponyoka. Ndio si mshekhe, mashekhe, mimi niko Ulaya hapa, lakini mashekhe wale mimi njia ambayo nilipitaka nilikuja, wale sijui kama nitasamehewa na Allah. Hivi dini yetu nadhani kama ni dini ya Kikristo, ukiwa na madhambi uenda kule padri, padri mimi nina madhambi. Tangu leo umesamehewa madhambi yako. Wewe ni subhanallah. Kwa kweli, subhanallah. Yaani leo tunacheza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazangu tutajua kwamba Mwalimu Masudi baba tangu leo ushasamehewa, yani tangu leo ushasamehewa madhambi yako, leta sadaka dolari 100, dolari 100 na tia leta kwenye mfuko wangu. Tayari ushasamehewa madhambi. Hivyo kwa Mwenyezi Mungu hakuna blage wazee. Hakuna blage kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafanya blage na maisha ya dunia. Bali tufanye blage na sahani ya wali na maharage. Hapana dini ya Allah, hapana kucheza na dini. Dini ndio njia yako ya kukufikisha kwa Allah. Alafu wewe unafanya blage na dini ambayo Allah ameshaikamilisha. Ni wangapi wanaotafuta Uislamu, lakini wewe unacheza na Uislamu na unaritadi. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Islam yani wa min al-adillati ala anna al-islam huwa dinu al-haq, na alama miongoni mwa alama zitakujulisha kwamba Uislamu ndio dini ya ukweli. Asema shara'i'atul waqi'iyya, wakasema shara'i'atul waqi'iyya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anna hadha sirati mustaqima, na hii ndiyo njia. Ndio Allah anasema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie Muhammad ya kwamba hii dini ya Uislamu ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, lazima uifuate Muhammad. Tena Allah anambia Ifate dini yako ambayo iliyonyooka, ifate. Na wewe Muislamu na mimi Muislamu, tufate dini ya Uislamu pasina kupindapinda. Ndio Allah anaendelea anasema, wala tattabi'u subula, wala tattabi'u subula, wala tusifati ule budini bupentekote, sijui bukristianstike, sijui kina nini. Hapana, hapana, tufate dini ambayo iliyonyooka, dini Uislamu. Dinu lislam. Ndo Allah sema wala tattabi'u subula, wala tusifate bunjia njia, wala tusifate bule budini budini umezukazuka Pentekote, Kristianiste, sijui wakina nani. Vitu gani? Vitu gani mzee? Vitu gani? Jivunie kuwa wewe ni Muislamu. Sasa jivune, jivune, jipige mkifua, ana Muslim. Wasema mimi ni Muislamu, dini yangu mimi namkubali Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bas, acha mambo ya udini budini sababu ya frape frape ya hela. Mwamkuwaona juzi Tanzania, wa Tanzania kule wanamkubali yule jamaa kuwa ni prophet, ni mtume. Tena futi bize bize vimekaika. Tena bize. Yule jamaa analipa milioni 5. Mimi ndo mtume wenu, mimi ndo mnanikubali. Chukue mtagawana 500,000 500,000. Inna lillahi. Mwenyezi Mungu tukinge na mtihani wa pesa. Njaa kila siku chamu cha kishki anasema njaa inakuwa ni mtumbo. Ukiona njaa imefika mkichwa, ujue tunaharibu dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu Tanzania kuna manyanga mengi sana. Mimi naangalia ile nchi ya Tanzania, sisi Burundi Waislamu tuseme alhamdulillah na Uislamu wetu. Yaani Tanzania kuna wamitume wasioisha. Huyo nadhani wajuzi mlimuona kila mtu mwasafu na akagawa hela maskini. Wagawia hela milioni 5 wakagawana. Alafu naangalia ni watu wazima wazima tena wa miaka miaka 50 50. Ingekuwa hata ni wa vijana basi, hao vijana tunasema labda wanaipenda dunia sana. Lakini wazee, wewe mzee uko unakaribia kufa wewe mzee. Kunabakia siku mbili tatu uondoke dunia. Unaacha dini ya Muhammad, unaacha dini ya maswahaba, unaacha dini ya baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Kwa kweli ni mtihani. Wasikilizeni dini. Kama leo tumeongelea leo mada ya leo ni sawa na mambo ambayo yako mbele yetu, na umma leo umeharibika, na umma leo umeharibika. Uislamu, walislamu yabi'u zawaji binisa. Dini yetu ya Uislamu inaturuhusu tuwaoe wanawake. Alhamdulillah, mashaallah. Dini yetu ya Uislamu inaturuhusu tuwaoe wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika sura Maida, wala tattakhidhu akhdan, wala tusieshi na bimada. Wallahi kuishi na kimada ni haram. Unasali nini mzee? Unasali nini? Unaishi na kimada. Unaishi na kimada mzee. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakuna kuishi na bimada. Tena mtu kabisa anaona ni fiti safi kabisa kuishi na kimada. Unaishi aje wewe? Na unasali nini sasa? Tuambie sisi unasali. Unafanya uchafu wako kule, unakuja kumwabudu iyyaka naabudu, nasali na kuabudu wewe Allah, na wewe ndio unakuomba msaada. Unatoka hapa, unaenda kwa kimada chako, unaingia matope. Uislamu utaingia motoni kaka. Utaingia motoni. Oa. Dini yetu ya Uislamu inakuamrisha kuoa. Hey! Na wala yaamuru birruhbana, yani wala yaamuru birruhbana, na wala dini yetu wana haikuamrishi kuwa tu pasteri pasteri nisioe kama dini zao za manaswara. Na kuna watu huko wana hawataoaga huko Sheikh, ni wapadiri wapadiri tu, ni yeye na kitabu cha Biblia, ni yeye na kitabu bibi mwenye kulia kila siku. Yani bana yeye kuoa ni haramu, na ndio maana leo mkorona leo kuna bwana bebesha bebesha mamimba au wapadiri wapadiri kama gisi leo tuko tunawaona. Dini yetu ya Uislamu sio hivyo. Wewe kama ni shekhe oa, wewe kama ni imamu oa, na kama bana, na kama ndio labda uwezo hauna, maamuma wa kuchangia uowe. Usiwe imamu hapa na hauna mke shekhe, ndio kweli na hilo jambo linajuzu kuwa mtu ni imamu na ana mke, inajuzu kabisa, ni halali. Lakini ni vizuri kama ni imamu wenu wa msikiti, mchangieni mbili mbili tatu, tumuoee imamu. Tutakushakia imamu. Bora tusalishaji kila siku hivi. Unaishi aje imamu? Hapana, lazima uwe na mwanamke. Hii ndio dini yetu ya Uislamu. Wa dini Uislam, na dini yetu ya Uislamu inakataza neno wasema atabatul, yani kuwa masera. Wale wakina mama wakina masera wale wana, yani mambo ya kuolewa usiwaambiaje.
Dini yetu Uislamu bana, hakuna cha umasera. We mwanamke olewa we, ndio sheria ya Uislamu inasema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, tuwaoe miongoni mwa wanawake ambao tutawapenda sisi wanaume. Sikizeni shoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa majukumu mwanamume. Mwanaume, we mwanaume, chagua miongoni mwa wanawake ambao ulimpenda ndio uoe. Na hapa kuna zindua, hapa kuna wale wakina dada ambao mimi sijaolewa shehe, mimi bado sijafikia. We hujafikia, we na uko makona kila siku nakuona we haujaolewa, utaolewa kwa nguvu. Inajuzu Uislamu kumuoza mwanamke kwa nguvu. Ikiwa ni dada yako, dada yako tushaona kama mguu wake ni mbaya. Dada yetu kisha tuzalia nyumbani, nzao moja nzao mbili, hapa mchumba, nawe ni mzee, tutakuoza na kizemba chako, utakwenda toka nini ukafanya halali. Hii ndio dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu inakataza mambo ya umasera. Umasera hakuna umasera. Lakinahu yahrumu zina. Dini yetu Uislamu inapiga vita zina. Zina. Leo vijana leo wanazini sana. Vijana acheni kuzini vijana. Wallahi tuwaoze vijana wetu jamani. Inajuzu kumuoza kijana. Inajuzu kumuoza kijana kama kijana yuko na shahawa za karibu, yuko na santima nyingi nyingi, kijana atazini sana. Uislamu unasema tunamuoza kijana wetu huyu. Vipi? Yuko na ghetto. Ana shamba kijana sasa akishaoa atalala tutakuwa tunasema Kiswahili cha haraka haraka atakuwa anavusha. Jamaa yangu iko na chumba hivi, mimi niko na mke wangu, lakini sina chumba, sina kitanda. Ni azime shamba. Na kuazima shamba kwenda kumaliza haja zako. Naam, dini yetu ya Uislamu inakubali. Ikiwa kama ni kijana ambaye tushamwona mguu wake ni mbaya sana, tunamuoea wazee, waoeni wa vijana wenu waache kuzini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shakataa, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'at sabila. Na wala msikurubi zina, hakika zina ni uchafu, ni uchafu na ni njia mbaya. Na leo kama leo tunapata na matatizo leo kama riziki zinabana, leo kama mvua bana hainyeshi, ni kwa sababu ya zina. Zina ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Huu manjia njia, huu makona kona na kisi Buterere kuna njia njia mwingi huu. Nyuma ya dirisha langu huku nyuma huku, kila siku nasikia kelele za wanawake na wanaume. Wallahi nasemaga mimi ningekuwa kama niko chef de zone, niko labda Mtware, ningekuwa shaka wafunga wale vijana wengi huku nyuma ya dirisha langu hapa hapa. Mwalimu Amani katikati kuna kanjia hivi. Mtihani kila siku nasikia sauti huyu kijana na watu wake na wazee na waheshimu, sitawataja majina yao, na wasikia na huyu mzee na kumbe nyuma yangu huku, mzee unafanya nini mzee? Mzee unafanya nini mzee? Nenda nyumbani kwa mke wako. Waislamu, zina imetawala, zina Buterere, Buterere. Huyu ni mji wa kwanza wa Kiislamu kwa sasa. Wallahi ndio mji wa kwanza unapatikana misikiti mingi, ndio mji wa kwanza kuna maimamu wengi, ndio mji wa kwanza unasifika na zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Waislamu, kumalizia neno la mwisho tunasoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya suratu Maryam, anasema takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Subhanallah. Milima Waislamu, mbingu, takadu samawati yatafattarna, hizi mbingu zinakaribia kuchanika, mbingu zinakaribia kuachana achana. Ay watanshaqu al-ardu, na ardhi, na hii ardhi inakaribia kuvunguka vunguka, isambuke sambuke. Kwa nini? Watakhiru aljibalu hadda, na ile milima ile tunaiona milima inakaribia kuanguka anguka. Hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema vitu vitatu: mbingu na ardhi na milima vinakaribia kuvunguka na kuacha. Kwa nini Waislamu mbingu inakasirika na ardhi inakasirika na milima inakasirika? Kwa nini? Mwenyezi Mungu anatoa jibu, anasema anda'u lirrahmani walada, ni kwa sababu watu wanasema ya kwamba Allah yuko na mtoto tu.
Hilo neno kusema tu Allah yuko na mtoto, mbingu inakasirika na ardhi inakasirika na milima inataka kufunguka. Neno limoja kusema tu Mwenyezi Mungu yuko na mtoto. Subhanallah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndo Allah anasema yani wama yambaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Itakuwaje kweli mimi Allah niwe na mtoto? Itakuwaje mimi Allah niliumba vitu vyote kisha niwe na mtoto mimi Allah kweli? Au manaswara au Wakristo wao wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko na mtoto. Ndo Noeli. Noeli inafika. Noeli inafika. Muislamu tuwe makini sana. Wallahi najihusia nafsi yangu mimi Masudi. Mimi najihusia nafsi yangu na wewe mzee wangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, na kuhusia kwa ajili ya Allah. Tusikubali ya kwamba Allah yuko na mtoto. Hizo ni fikra za kipagani, hizo ni fikra za manaswara na Mayahudi. Wamemchafua Allah, wamemtukana Allah ya kwamba Allah yuko na mtoto. Wama yambaghi lirrahman an yattakhidha walada. Itakuwaje kweli Mwenyezi Mungu kusema kama yuko na mtoto? Tukisema kama yuko na mtoto Allah, basi Allah yuko na mwanamke alioa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema manaswara walisema kuwa Mwenyezi Mungu yuko na mtoto ni Isa bin Maryam, ndio Yesu Kristo. Na Mayahudi wakasema Mwenyezi Mungu yuko na mtoto njole nani Uzairun. Na washirikina wakasema Mwenyezi Mungu yuko na wanawake banatu lirrahman, yuko na wanawake ndio malaika, sema ni wanawake wa Allah. Haya makundi matatu yamemchafua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujiepushe na Noeli, tujiepushe na mwaka mpya. Yaani vijana ambao mnapenda kwenda beach, mnakodesha magari ya mwaka mpya, wallahi thumma billahi, mwenye kusherekea bonane, mwenye kusherekea Christmas ni kafiri, ni kafiri, ni kafiri, na moto ndio mafikio yake. Ni kafiri, ni kafiri, ni kafiri. Yaani kina mama wa Kiislamu, kina mama ambao nyie ndio mnasifika na kupika pilao, mjiepushe na franga 50,000 za kupika, ujiepushe na 200,000 za kwenda kuwapikia manaswara. Ukienda kumpikia mnaswara katika sikukuu yake, mwanamama wa Kiislamu, wewe ni kafiri, ni kafiri, ni kafiri, na mwisho wako ni motoni. Na uvae jilbabe, na uvae niqabu, we mwanaume, na uvae kanzu, na uje usali hapa. Maadamu ulisherekea Noel, maadamu ulisherekea Bonane, uko kafiri. E Mwenyezi Mungu, tunakutaka msamaha ya Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu tusamee madhambi yetu ya Rabbul Alamin. Thumma sallu ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu wa sallimu ala taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkumullah.